Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Catherine Peter Kulei. Namshukuru Mungu wa madhabahu ya Vuka Yordan. Mimi nakumbuka nilikuja hapa mwezi wa pili mwaka huu. Nilikuja nilikuwa naumwa sana. Ilitokea tu hali ya pressure ilipanda, nikapelekwa hospitali. Nilipofika ilikuwa ni usiku kama saa 2. Wakakuta pressure imepanda sana, imefika 267, kwa ya chini ikawa 140. Wakasema hii pressure iko juu sana, nikalazwa emergency, wakawa wameniwekea mashine ya kushusha ile pressure mpaka saa 9 ikawa imeshuka mpaka 150. Basi wakaniambia wewe unahudhuria hospitali mara kwa mara. Nikarudi nyumbani kwenye muda huo wa saa 9 na nikapewa dawa. Lakini baada ya kupewa dawa, nilivyomeza zile dawa nikawa nimevimba mwili, mwili umevimba kabisa, miguu ikawa imejaa. Na mtoto wangu akampigia daktari mmoja akamwambia mama yangu amevimba miguu na amevimba mwili. Akamwambia mwambie akafanye check up, maana inawezekana kuna tatizo. Nilivyoenda hospitali nikafanywa check up, wakasema kuna tatizo, wakasema kuna changamoto kwenye figo na kwenye ini. Akaniuliza zile dawa alikuwa anatumia, akaniambia acha hizi, endelea kutumia dawa fulani. Lakini baada hapo nikawa nimelala nimevimba, sina matumaini. Shetani ananihubiria kwamba sasa mimi nitakufa. Baba yangu alikufaga mwaka wa 72, lakini nasikia alivimba. Alipokufa alikuwa amevimba mpaka suruali ilichanwa. Shetani akawa ananihubiria utakufa kama babako, maana babako alikuwa na tatizo la moyo. Wakati nimelala pale, dadangu akaja kunisalimia, akawa amenikuta nimelala pale. Akaniambia wewe unafanya nini? Mbona huji kanisani? Akaniambia, nakumbuka ilikuwa siku ya Alhamisi, akaniachia hela, akaniambia Jumapili uje kanisani. Nilipokuja kanisani nikapata maombi, nikarudi nyumbani. Ile hali ya kuvimba ikawa imepungua, lakini nikienda kupima pressure bado iko juu, japo sio sana. Basi baba akawa anahubiri, baskofu akahubiri siku moja, akawa anasema kwamba kutokusamehe ni kifungo, ni gereza. Nikamwambia Mungu, ni mimi hapa. Nikakubali kwamba mimi sisamehe, maana nilikuwa na uchungu kama watu wanavyoshuhudia habari ya uchungu. Nilikuwa na uchungu uliopitiliza, mtu akinikosea yani nakaa tu kumfikiria, nafikiria hali hiyo ndio ilisababisha hadi pressure kupanda. Mume wangu ananitendea mabaya na uchungu, watoto wananifanyia. Hata kanisani nilipokuwa naabudu unakutana tu na machungu, lakini mimi nikawa na moyo una uchungu. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo nikawa nimemwomba Mungu, naomba uniondolee roho ya uchungu. Maana askofu alisema ukiwa na uchungu uko gerezani. Kwa hiyo ile hali ya uchungu ikawa imeondoka. Lakini pressure nikipima bado si sahihi. Lakini nikamwambia Mungu bado ninajua utaniponya. Lakini Mungu aliendelea kushughulika na maisha yangu ya kiroho. Ikawa siku moja tena amefundisha kuhusu dhambi inayokuzinga kwa upesi. Ikawa hasira bado ipo. Hasira, ninakuwa na hasira, nikawa naomba Mungu niondolee hasira. Hasira ikawa imeondoka, moyo wangu ukawa umebaki salama. Sasa siku ya Jumapili baba alipokuwa anaombea akasema kuna watu wameponywa lakini hawataki kusimama, wana hofu. Kweli nikasema ni mimi nina hofu, sitaki kushuhudia matendo makubwa Bwana aliyonitendea. Kwa hiyo nikasema siku nyingine nitashuhudia. Nilipokuja asubuhi nikasikia kwamba ushuhuda, nikasema na mimi naondoa hofu, nataka nishuhudie matendo makubwa Bwana aliyonitendea.
Sasa si umeona umenyorosa vizuri, kila kitu kimekaa vizuri na Mungu anapata utukufu. Mpe Yesu makofi kabisa. Kweli hofu ni mbaya aisee.
Baba akawa anasema basi umeponywa, na ukitaka kuhakikisha umeponywa utausikia uchungu, utasikia ka uchungu pale ulipokuwa unaumwa. Mimi nilikuwa naumwa na kiuno sana, nikasikia kitu kimekata kama kisu kwenye kiuno. Baadaye nikasikia kwenye moyo wangu panauma. Akasema ukisikia hivyo uwe na uhakika umepona. Nikamwambia Mungu asante, maana umeniponya. Nikarudi nyumbani, lakini kesho yake nikaenda nikapima, nikakuta pressure iko 130 kwa 79.
Yaani mpaka wale madaktari walishangaa. Yaani iko vizuri kabisa, mapigo ya moyo yako vizuri. Nikamwambia ni maombi. Nikutana na mtu mmoja anaumwa hapa, nikamwambia ni maombi, maombi ya Vuka Yordan. Kuna mtumishi baba anaitwa Askofu Sumbe. Akaniambia yuko wapi? Nikamwambia yuko Waya, ukitaka nitakupeleka. Kawa nawashuhudia. Lakini jambo jingine ambalo nataka kumshuhudia Mungu, jinsi ambavyo mimi nilipokuja hapa nilikosa hata shilingi 100 yenye 02, sina nauli ya kuja kanisani. Siku moja nikawa namwambia dadangu nimekosa nauli. Dadangu akaniambia si useme. Kwa nini useme wewe kwamba una nauli?
100 ina 02.
Sina.
Sina.
Basi dadangu akaniambia ukiwa una nauli useme.
Nitajua. Ndio.
Mungu alifanya kwa ajabu. Namshukuru Pastor Lucky. Siku moja nikaenda Ngaramtoni, nikaingia kwenye maombi. Akaniambia ni mtoto wa dadangu, akaniambia mama mdogo, unajua uliokoka vizuri lakini ukawa unashirikiana na watu ambao sio sahihi, una shida unawaomba. Usiombe tena, mwambie Mungu. Nikamwambia asante mwanangu. Nikamwambia sitafanya hivyo. Nikawa kweli nimetulia. Tukiwa tumekosa hata chumvi, watoto wananiambia tukaombe. Nikamwambia mimi siendi kuomba, Mungu atanipa chumvi. Basi Mungu akawa ananitendea. Tangu wakati huo sikukosa nauli. Sikukosa nauli kabisa ya kuja ibadani, kwenda zoni. Hata Moshi nilikuwa nauli ya kwenda Moshi sina. Nashangaa tu Alhamisi mtumishi wa Mungu mmoja akaniita akaniambia, hebu njoo. Alinipa nauli siku ya Ijumaa nikaenda Moshi zoni. Kwa hiyo Mungu akawa amenitendea hayo
Amen. Kwa hiyo Mungu amekutendea yote haya.
yote.
Mpe Yesu makofi kwa nguvu kabisa.
Jambo la mwisho ambalo Mungu amenitendea, kwenye nyuma yangu kukawa hakuna chakula kabisa. Siku moja mtumishi wa Mungu akaniuliza, mama mdogo, mbona umekonda hivi? Unaye unga wa uji? Nikamwambia hata wa ugali sina. Basi akaniambia basi nitakutafutia. Mungu akawa amefungua mlango, akawa amemtumia mtumishi wa Mungu, yani chakula ni wala wala ndani ya nyumba yangu. Mpaka watoto wangu wananiambia, hivi wewe mama ulikuwa wapi siku zote?
Naona
Ungeenda Vuka Yordan muda wote ungekuwa mbali. Kwa amina, amina.
hata simeona umenenepa mama mdogo. Chakula ni wala wale.
Wala wala kabisa askofu.
Mungu akubariki baba. Hao ni watoto wako.
Wangu wale.
Ndio maana mmoja niliona anaumiza shingo, anaangalia hivi anafanya, nikamgeuzia kiti ili akae vizuri. Kumbe anamwangalia mama mdogo wake.
Amina.
Mama, Mungu akubariki sana.
Asante sana baba, Mungu akubariki kwa huduma nzuri.
Amen.
Nashukuru kwa madhabahu ambayo inasema.
Amen.
Nilipokuwa kwenye madhabahu nilikuja hapa nikajiona sijaokoka, nimeokoka moja. Nilikuwa kule mzee wa kanisa, nilikuwa mwinjilisti, lakini kumbe nilikuwa sijaokoka. Namshukuru Mungu ameniokoa.
Barikiwa mamangu tena. Tena. Jana mpeleke mama huku, mzee wa kanisa.